Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kati ya Yanga Afrika kutoka Tanzania dhidi ya Al Hilal kutoka nchini Sudani. Karibu tukusogezee kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani. Golini kama kawaida, kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza ni pamoja na Diarra Djigui, lakini beki wa kulia akiwa ni Juma Shabani Sogea Bemba, beki wa kushoto Kibwana Shomari, lakini mabeki wawili wa kati ni pamoja na Yani Kibangala pamoja na Dickson Job. Kwa upande wa viungo wawili, yani namba 6 na namba 8 ni pamoja na Khalid Aucho pamoja na Feisal Salum Fei Toto, huku Bernard Morrison akitarajiwa kuanza katika upande wa winga moja ya kushoto, huku winga wa kulia akicheza Tuisila Kisinda au Jesus Duka Peli Morocco. Lakini kwa upande wa mshambuliaji wa kati ni Fiston Kalala Mayele, huku nyuma yake akitarajiwa kuwa Stephane Aziz Ki. Hivyo kikosi hicho kinatarajiwa kuwa namba 1 ni Diarra Djigui, 2 Juma Shabani, 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Yani Kibangala, 6 Khalid Aucho, 7 Tuisila Kisinda, 8 Feisal Salum, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Stephane Aziz Ki na namba 11 akiwa ni Bernard Morrison. Yanga kuelekea katika mchezo huo wanahitaji kupata ushindi wa mabao mengi ili kuweza kupunguza mzigo wa mchezo wa ugenini utakaofanyika Sudani, ambao mchezo huo umekuwa na mwanga mkubwa au umekuwa na hofu kubwa kwa mashabiki wa Yanga kutokana na historia ya Al Hilal ambao wamekuwa ni wakorofi zaidi wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani, bila kusahau zile fujo, mafataki na vitu vingine kabisa. Hivyo wachezaji wa akiba kwa upande wa Yanga pia wanatarajiwa kuwa ni pamoja na Dennis Nkane, Heritier Beneza Makambo, Dickson Ambundo, bila kumsahau Abu Twalibu Msheli na wachezaji wengine wengi kama Salum Abubakari Shua Boy, lakini pia bila kumsahau Zawadi Mauya. Kaa nasi ili kuendelea kupata mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kushare pamoja na comment.